Yes, Teketeke kama kawaida, kumwaya mtama kuku wakiwa wengi imewadia. Imefika ile gedhaa. Wacha tusikie kama ni siri ama ni kuongea kusikika.
Halo?
Radio Jambo, vipi mrembo? Radio Jambo, halo?
Halo?
Yes mrembo, habari ya jioni. Halo.
Ni salama.
Tempo, halo, nakusikia vizuri.
Halo?
Hii ni tempo ya Warasta Mbusii na Lion Teketeke. Jioni yako inakupelekaje mama?
Sio mbaya.
Oh, kama si mbaya naona una siri pia unataka kutoboa.
Nataka kutoboa.
Toboa toboa, hii ni tempo tunasikiza na tunasikiza.
Nataka kutoboa siri. Nilikuwa ninafanya kazi Tasia 2012. Na Halo?
Tasia ulikuwa unafanya kazi.
2012.
Okay.
Alafu kwa DC, huyo mwanaume alikuwa kwa DC, nilikuwa nafanya kazi kwa DC Tasia. Na kulikuwa na caretaker jamaa, huyo caretaker alikuwa analinda nyumba za jamaa yao. Hizo nyumba zilikuwa za jamii yao na alikuwa caretaker.
Okay.
Sasa huyo ndio mwenye alinipea mimba.
Ah.
Alafu vile alinipea mimba akataka nitoe hiyo mimba.
Okay.
Na mimi sikutoa hiyo mimba.
Aha.
Nikazaa huyo mtoto 2012. Kwanzia wakati nilizaa nikiwa hospitali nikampigia, ananiambia anijui. Mpaka leo mtoto anatani 8 years November, alikataa mpaka leo anasema sikujui tena, wrong number. Nikimpigia simu. Sasa nimetaka huyo mwanaume ajui ako Tasia na ni caretaker.
Kwa hivyo yeye ndio unataka kutobolea siri.
Ninataka kumtobolea siri, akiona ninampigia simu nikitaja jina langu ajue ni yeye alinipea mimba 2012. Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba kwa DC na yeye alikuwa caretaker hapo Tasia kwa nyumba. Hizo nyumba zilikuwa za jamii yao.
Haya, toboa, labda anasikia.
Sasa ninamtobolea siri, ninamwambia ajue ya kwamba nikimpigia simu alinipea mimba, huyo mtoto ni wake, hata kama anajikana. Na ninataka hata bibi yake akiwa ajue ya kwamba bwanangu ako na mtoto mvulana.
Haya, sasa unataka yeye mwenyewe asikie hii siri ama watu wanamjua wasikie wamwambie?
Na atakubali, sijui kama atakubali. Niko hewani.
Huko hewani saa hii.
Sasa ulikuwa unataka uniconnect na yeye?
Hapana, nataka tu umweleze, mwambie saa hii labda anakusikiza, mwambie fulani fulani.
Ninamwambia, nimwambie
Mwambie.
na jina
Mwambie jina yako, jina yake na umwambie siku gani alikupea mimba na mtoto ako wapi.
anaitwa Steven Wambua.
Okay.
Anafanya kazi Tasia caretaker, na nilikuwa ninafanya kazi ya nyumba kwa DC Tasia, na akanipea mimba 2012. Mpaka saa hii alikataa huyo mtoto mpaka saa hii. Nikimpigia anasema ni wrong number.
Anajua wewe ni nani.
Ninamwambia jina, anasema tu ni wrong number.
Haya. Kwa hivyo Mr. Mutisia ama Mr. Wambua.
Steven Wambua.
Wambua akiwa Tasia umemtobolea siri, umwambie hukufanya abortion na ulipata mtoto na
Alitaka nifanye abortion na sikufanya. Nataka ajue ya kwamba ako na mtoto anatani 8 years November. Nilikuwa kwa DC. Kwa DC nikifanya kazi ya nyumba, na nataka hata jamii zao huku wajue.
Okay, sawa. Na unataka wanajambo wakusaidie kimawazo vipi?
Ninataka hata wakwao wajue, bibi yake ajue ya kwamba bwana wangu alizaa mtoto.
Ushasema.
Hata hajai kubali mpaka saa hii, hata tu ndururu. Yaani vile hajakubali hata tu ndururu hajai nipea, hajai saidia.
Ushasema wanajambo wamesikia na hope pia yeye amesikia. Alafu tutarevisit baadaye.
Sawa.
Kuwa na jioni njema.
Nanyi pia.
Aire.